Taarifa za hivi karibuni zimeweza kuthibitisha kwamba mzozo unaoendelea ndani ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na waasi wa M23, taarifa zimeweza kuthibitisha kwamba rais wa nchi ya Rwanda Bwana Paul Kagame ameingilia makubaliano ya amani ndani ya nchi hiyo na kusema kwamba amani ina uwezekano mkubwa wa kufikiwa ndani ya nchi ya DRC Congo bila vikwazo vya aina yoyote. Karibu sana mwanahabari kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha hewani taarifa za kimichezo, burudani, bila kusahau habari mbalimbali ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na kutokea ndani ya nchi ya DRC Congo, Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema kuwa kuna fursa ya kufikia makubaliano ya amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongeza kuwa mzozo katika nchi hiyo unasababishwa na msukumo kutoka nje. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari, Kagame anasema kuwa hatua zozote za kutatua mzozo unaoendelea huko DRC Congo ni lazima zijumuishe suala la FDLR. Vile vile Kagame aligusia juhudi za utafutaji amani za Rais wa Marekani Donald Trump na kuongeza kuwa ni muhimu kwa kila nchi kutekeleza wajibu wake kuhakikisha ufikiaji wa amani. Rwanda inaunga mkono juhudi za maamuzi ya Trump kuhusu mgogoro wa DRC, alisema Kagame. Mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unahusisha pande tatu: kisiasa, kiuchumi na msukumo wa nje, alisema Kagame. Kagame ametoa jukumu la kutimiza wajibu wake katika makubaliano, lakini akaongeza kwa utekelezaji wa makubaliano yoyote ni jukumu la serikali ya nchi ya DRC Congo. Naam, mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimataifa kutoka ndani ya nchi ya DRC Congo na kile ambacho kinaendelea dhidi ya waasi wa M23, huku rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame akiingilia kati na kusema kwamba amani inaweza ikapatikana ndani ya nchi ya DRC Congo kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo dhidi ya waasi wa M23. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutoka hapo tupate taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema. Bye bye.